Don't believe in superstars, organic food and foreign cars. I don't believe the price of gold, the certainty of growing old. That right is right and left is wrong, that north and south can't get along.
Sasa naona mashefu wetu wameshajipanga vizuri kule, wanaendelea kuseti mitambo. Naomba niwaambie tu siku ya leo tumejipanga kukuhudumia. Kuna watu ambao wanawahi kurudi makazini na muda ni mwafaka kabisa wa kupata lunch yetu nzuri. Kweli tumeenda nje ya muda kidogo, lakini ni kwa sababu tu ya kukamilisha uhusiano, undugu kama tunauona ndani ya event yetu. Tamaduni zetu za Kiafrika huwezi ukala mwenyewe, lazima ule na mwenzako, na ndio maana tuko hivi tunajumuika wote kwa pamoja. Ni siku ya Ijumaa, event yetu inaitwa FRUNCHEON. Ni tunajaribu kuonesha kwamba kila kitu kinawezekana. Unaweza ukaandaa dina yako hata ya watu wawili ikaandaliwa ikawa event nzuri ya kupoku, lakini chakula kilichoandaliwa ni kizuri sana na menu zimekwisha kuwekwa na zinajulikana. Wow. Ah. Twende. Yeah. Asante sana. Niko kwenye meza nzito sana na niko na ma MC wakubwa. Yaani ukiongelea industry ya MC, sijui industry ya event, hutoacha kuwataja. Lakini nitaanza na wachache ambao tuko sasa.
Tunaye mkurugenzi wetu, sijui ametoka, naye amekuwa akitupa miongozo, mkurugenzi wa utawala. Tunaye kaimu mkurugenzi wa mafunzo, Madam Jessica, pale ulipo naomba simama. Lakini pia ni anakaimu, makofi kwake. Na hata kufanikisha tukio hili kwa kweli ameshiriki pakubwa sana kuhakikisha yote haya yanawezekana.
Wow.
Nawashukuru sana wafanyakazi wenzangu, nawashukuru wageni wote mlioweza kufika bila kuwataja majina. Lakini sisi hatufanyi kazi peke yetu kama chuo. Tunazo taasisi za umma ambazo tunafanya nao kazi.
Yes.
Leo wamewakilishwa na Madam Habiba ambaye ni afisa rasilimali watu hoteli ya Southern Sun.
Wow.
Tunajua majanga, lakini hebu makofi kwake.
Wow.
Naye najua atasimama, atapewa neno la kusema.
Yes.
MC Rubanda, mtoto wa nyumbani, karibu sana. Na ma MC wote mlioko hapa, natambua uwepo wenu. Kwa sababu ya muda, naomba niishie hapa, nimrudishie MC aendelee kukaribisha wengine, wakati huyo kijana anasema neno moja tu. Steve, nakushukuru sana kuniunga na hii timu na timu nyingine ambayo iko kule nje.
No.
Usingekuwa wewe, nisingewafahamu hao wote. Naomba sema neno moja tuwarudishie na MC.
Asante sana Madam Madu. Mimi naitwa Steven Mkomwa, ni afisa mahusiano Tanzania.
Mbele yangu. Macho yote elekeza mbele yangu. Somebody who is sitting in front of me.
Aha. Wow, mama, mama. Mama huyo.
Mama, mama huyo, mama,
Mama huyo, mama, mama huyo,
mama yetu we. Kipekee naomba nimnyanyue mama yetu, mlezi wa NCT nzima. Yaani ukisikia jina NCT, National College of Tourism, she's the one standing.
Yes.
Yaani ukimwona yeye umeiona NCT.
Wow. Wow.
Alafu jamani, kabla sijampa mic, yani you just don't know how much honored I feel giving this mic to her.
Ah.
Naomba picha kabisa, yani
Hapo umefanana.
kabisa nishawahi kuambiwa ni pacha yako, is she your mom?
Oh, yeah, she's your mom. Why not? Ah. Sasa mimi ndo nimekosa.
Pole mama, nafasi yako.
Ah, mimi nitapiga, twende mama. Asante.
Asante sana.
Karibu mama. Anakuja kupiga picha na mimi.
Ngoja nisogee kwenye FRUNCHEON.
Ah, kumbe ni Fruncheon.
Jamani, NCT safi.
Wow.
Event management safi.
Safi. Safi sana.
Wanasiasa bwana, kusimama utaona wanaanza safi. Hapana jamani, nina furaha sana ya leo, naweza nikaishiwa hata na maneno kwa sababu timu yote imenifanya mimi niwe very proud kuwepo hapa. Ingekuwa mambo hayajafanyika vizuri vizuri, mngekuwa mnaniona pengine nasema nina mafaili kule, nimeitwa na mkutano afu nakimbia, lakini hapa siondoki leo mpaka tufunge wote, kwa sababu yameenda vizuri.
Wow.
Lakini kwa kwanza kabisa niwashukuru wageni wetu wote mlioweza kufika hapa, nikiwashukuru ma MC wetu wakubwa kabisa, MC Chris, MC Galabi, MC Luvanda, Madam Halima na wengine wote mlioweza kufika hapa, tunawashukuru sana. Tunafahamu mna majukumu mengi sana ya kufanya, lakini mmeweza kutoa muda wenu kwa Chuo chetu cha Taifa cha Utalii, na tunawashukuru mno mno kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii na kwa niaba ya serikali kwa ujumla. Lakini pia niwashukuru timu ya NCT, wafanyakazi na walimu wetu kwa kuandaa vizuri wa vijana wetu. Kazi ni kubwa tulionayo, lakini kila siku tunaendelea kufanya maboresho na nina imani tukiendelea na spirit hii tutafika. Lakini pia niwashukuru wanafunzi wetu ambao leo mmeonyesha ujuzi, wale wa event management ambao mlianza miaka 2 iliyopita, nafahamu sasa mnakwenda kugraduate. Mimi personally sina kabisa wasiwasi na nyinyi. I feel like you're ready, you're ready to go. Kwa hiyo sisi tunawatakia kila la heri na karibuni tena hapa, kwa sababu mnatakiwa kuendelea na diploma, lakini tunajua mtafanya vizuri sana mkienda. Sio tu wa event management, tunajua kuna programs zingine kama mnavyoona leo hapa, kuna chakula, kuna wanafunzi wetu wa food production wameandaa, kuna service, kuna wanafunzi wetu wameandaa na event. Kwa ni ushirikiano wa program mbalimbali, lakini wote ni wanafunzi wetu, wote tunawashukuru kabisa. Sasa nikirudi kwenye kile MC Galabi alichosema tumeongea, maana na mimi najitahidi fursa. Pale nilikuwa nimekaa karibu na Madamu Halima, alipotoka Luvanda nikamwambia ise, ngoja nisogee hapa kwa MC Galabi. Sasa niliposogea yakatokea mambo mazuri kabisa. Tumeweza kuongea na tukasema tuandae kitaifa mafunzo kwenye hii field, yani iwe ni national program ambayo itahusisha chuo na ma MC wakubwa kabisa.
Wow.
Lakini na mimi nikamwambia kama wizara, kwa sababu niko hapa pia namwakilisha katibu mkuu wa wizara na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ujumla. Kama mnavyojua nchi yetu kwenye utalii bado imejikita zaidi kwenye zao la wanyama, watu wanakuja kuangalia wanyama pori, wildlife tourism, lakini tunataka kuwa diversify kwenda kwenye other tourism products. Na sasa hivi mkakati unaoendelea ni kuingia kwenye utalii wa meli, utalii wa mikutano, ili tuweze kupata pato kubwa zaidi kwa taifa katika mazao mengine. Kwa hiyo sasa unapoongelea ule utalii wa mikutano, kama wizara ni lazima uhakikishe unaandaa watoa huduma kwenye hiyo fani, na sasa hiyo ndio kazi yetu sisi kama chuo. Kwa hiyo nikamwambia MC Galabi, hili jambo ni zuri na tukilifanya litapata sapoti kubwa ya serikali, kwa sababu linakwenda moja kwa moja kuunga juhudi za serikali.